Mambo vipi mtazamaji wa HabariKwanza, natumaini kwa poa popote pale unapoendelea kuitegea sikio na kuifuatilia HabariKwanza. Kwa sasa hivi ni kujuze habari hii kutoka huko mkoani Mbeya ambapo tunaambiwa baba amtoa mwanae kafara kwa malipo ya shilingi milioni 5. Baba mzazi wa Rose Japhet mwenye umri wa miaka 6 pamoja na mmiliki wa shule moja ya sekondari iliyoko Mbalizi wanashikiliwa na polisi kwa tuhuma za mauaji ya mtoto huyo. Kamanda wa polisi mkoani humo Ulrich Matei amesema Mei 3 mwaka 2019 majira ya saa 3 usiku katika eneo la msitu wa hifadhi ya Chimala huko Mbalizi, mtoto huyo alikutwa ameuawa kwa kunyongwa na kisha kukatwa kanyagio lake. Amesema chanzo cha tukio hilo ni tamaa ya pesa, ambapo baba mzazi wa Rose alimtoa mtoto wake kwa mfanyabiashara huyo kwa malipo ya shilingi milioni 5. Ameongeza kuwa lengo auawe na kisha kanyagio lake la mguu wa kulia apatiwe mfanyabiashara huyo ili apeleke kwa mganga wa kienyeji, halafu apatiwe dawa ya utajiri yaani ndagu na aweze kufanikiwa kwenye biashara zake. Baada ya mahojiano ya muda mrefu, mfanyabiashara yaani mmiliki wa shule hiyo alikiri kutenda kosa hilo na uchunguzi wa kina unaendelea kuhusiana na tukio hilo, ikiwa ni pamoja na kumtafuta mganga aliyekuwa anatarajiwa kupelekewa kiungo hicho. Mtazamaji wa HabariKwanza, usisite kutoa maoni yako kuhusiana na habari hii. Wewe kama mzazi unaweza kumtoa mwanao kwa shilingi milioni 5, lakini pia usisite kushare pamoja na kusubscribe chaneli yetu.